Au nitolee mfano kwamba tunaweza tukawa tuko hapa kanisani. Ukishafika hapa kanisani ukaanza kuahidi. Unasema mimi naahidi nitaweka madirisha. Mimi naahidi nitaweka kitu kadhaa. Mimi naahidi nitaweka simenti kanisa nzima. Kutokana na nini? Kuna vitu ambavyo vimekusisimua labda, halafu mwisho wa siku hujavifanyia kazi. Hapo tunaita huo utumishi ni wa msisimko, kwa sababu umeona tu, labda umeona tu kitu, alafu mwisho wa siku ukajikuta unasema kwamba nafanya hivi, kumbe umesisimka tu na kitu. Kuna watu wanaenda kanisani, wakishafika pale wanasema mimi nitatoa 50,000 kwa ajili ya kumtegemeza baba mchungaji, mimi nitatoa 100,000, mimi nitatoa milioni. Yaani amejikuta ameahidi kitu hapo ana uwezo nacho. Hapo ni msisimko. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo msisimko unakuja kukuletea madhara baadaye, kwa sababu wewe ni wale ambao ni watumishi wa Mungu. Katika watu ambao ni watumishi wa Mungu wamejumuika katika zile kondoo. Sasa zile kondoo mwisho wa siku zinakuja kujikuta kwamba zinaanza kugeuka mbuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinaanza kugeuka mbuzi, na wakati zilikuwa ni kondoo. Zinaanza kuwa na tabia za mbuzi wakati zenyewe ni kondoo. Zinaanza kuadapt tabia za mnyama mwingine. Nikimaanisha ya kwamba mtumishi wa Mungu inatakiwa ubaki kama ni kondoo, ubaki tu vile vile kondoo. So huu utumishi wa msisimko, yani huu utumishi wa msisimko ndio vile mtu akikusema tu kitu unasema mimi nahama kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa usimame vizuri, usimame, uwe imara, uwe na ule utumishi unaotoka ndani. Ukiwa na utumishi wa msisimko, kuna majaribu. Wewe ni mwanadamu, majaribu yameumbiwa mwanadamu. Ndipo ambapo Mungu anapima kipimo cha imani yako. Anakuja kupima kipimo cha imani yako. Anaangalia huyu mtumishi wa Mungu tumuone yukoje. Na shetani huwezi kumuona anakuja live hivi hivi. Hapana. Lazima atatumia watu. Sasa wewe kama una utumishi wa msisimko, unajua kwamba mimi na utumishi wa msisimko, halafu mwisho wa siku sasa na shetani sasa ili kukuangusha anatuma watu. Wanakusema. Kwa hiyo kisha kusema mimi pale kanisani siendi tena. Wamenisema vibaya, wamenifanya hivi, wamenitenda hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, haitakiwi tuwe na utumishi wa msisimko.